Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuyaangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa mitaa ya Kaburi Moja stesheni. Nia na madhumuni tuweze kuyazungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Niko na pacha wa Simba Sports Club, tunakwenda kuyaangazia yale mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Pacha, uko poa?
Poa, mambo vipi?
Uzima upo?
Kama kawaida ndugu yangu.
Heri kabisa eh?
Fresh yani.
Nianzie kushoto, nianzie kulia?
Waanzie kwa wapinzani wetu hawa Yanga Africa.
Eh?
Waanzie kwa wapinzani kwa Yanga Africa.
Nianzie kwa Young Africans. Tuanzie hapa basi. Makundi yamepangwa. Tunaitazama Young Africans, tunaitazama Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa. Umeniambia nianzie kwa watani wako Young Africans. Unawaona wakifuzu kwa Waarabu wote hawa waliokuwa nao. Al Ahly yuko Young Africans, lakini pia vile vile usiwasahau FAR Rabat. Hawa ni wamecheza nusu finali mwaka juzi kwenye tournament hizi za Champions League. Lakini pia vile vile njoo hapa pia tuwazungumzie JS Bajeila ya kocha Benchikha ambaye alishawahi kuhudumu ndani ya Simba Sports Club. Unawaona wapi Young Africans?
Kwanza ujue makundi yenyewe yanajitosheleza, yanajieleza. Umeona eh? Kwa sababu kwanza ukianza kuangalia Yanga Africa niseme kwamba kapata bahati mbaya. Kwa sababu nikiangalia timu yao jinsi ilivyo na kundi aliopangiwa na wa magwiji, naiona Yanga Africa inaenda kupotea kabisa.
Eh?
Sioni. Yaani sioni namna yote ile ukiniambia Yanga Africa, mimi sikwambii kwamba atakuwa namba 3. Yaani Yanga kupata pointi 2 tu. Sidhani. Sikwambii kwamba atafuzu, unaweza kusema kwamba labda maki wanaenda wawili wawili wanabaki. Yaani Yanga Africa atakuwa wa mwisho. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu unaweza kuona Al Ahly kwanza ni gwiji, yani ndo tuseme kwamba giant ameshajitengenezea utawala wake. Kwa hiyo Al Ahly ni timu ambayo tayari kila mtu anajua, ishajipambanua.
Imeshajipambanua, inajieleza yenyewe.
Kila mtu anajua Al Ahly ni nani. Ukizungumzia Al Ahly lazima uipe heshima. Kwa hiyo so far ukiangalia hawa FAR Rabat kwa watu wengi wasiowajua FAR Rabat, hawa ni matajiri wa Morocco. Hawa wako vizuri kwenye fan base, mashabiki, wana pesa, wana quality player, yani hao ni hatari sana. Kwa hiyo still kwamba nawaona pia FAR Rabat wakienda kupata nafasi ya pili. Ukiangalia na hawa JS Kabylie, hawa bwana, niwaambie tu mashabiki wa Yanga pengine hawajui hawa jamaa. JS Kabylie hawa bwana wana mashabiki ni hatari. Al Ahly wenyewe tunasema kwamba wana mashabiki wengi ambao wenye fujo. Hawa JS Kabylie ni hatari ugenini na nyumbani kwao. Yani so far jamani hatari. Kwanza wana vibe. Yaani ukizungumzia vibe, yani si ajabu wakakujazia hapa kwa Mkapa hapa ambao Yanga Afrika sola wanasema kwamba watakuja kuingizana bure hapa. Si ajabu Waarabu wakajaa.
Wanaingiza na bure tena.
Yanga Afrika kwani Yanga si ndio kawaida yao kuingiza bure? Mechi ngumu kama hii Yanga mimi nakwambia, yani Yanga Afrika yani safari katika mwaka ambao atatia aibu. Itakuwa fedhea kubwa ya nchi basi mwaka huu.
Yanga hii ya Pacome Zouzoua.
Nakwambiaje Yanga, yani Yanga nisikilize basi kwanza.
Hii ya Duke Abuya.
Yanga iko vipi? Yanga ilikuwa nzuri, Yanga tukatai. Yanga ilikuwa nzuri kipindi kile, Aziz Ki, nani Pacome, nani wanaitwa huyu Aucho, Mayele. Yanga kweli. Yanga ile ingekuwa hapa ningekwambia kidogo ikipambana, lakini Yanga wameondokewa na watu muhimu. Umeona ama mainfluencer wa Yanga wanashindwa kuongea ukweli. Lakini Yanga wamepoteza watu muhimu. Unaweza kuona Mayele, unaweza kuona Aziz Ki, Aucho, ni watu ambao ukiniambia kweli. Lakini angalia Yanga sasa hivi wamebakia na Pacome tu. Pacome mzuri huwezi kumbeza. Umebakia na Pacome tu peke yake. Haya, una Pacome, una Edmundi, una huyu nani Andambwile ndio mfunge Mwarabu. Hivi itakuwa inaingia akilini kweli? Tunaongopeana. Unasikia yani mimi nawaambia tu wana Yanga waendelee kupiana moyo au vipi? Waendelee kuanza waendelee kufanyaje ile kupiana morali, wanadanganyana tu. Lakini niwaambie Yanga Afrika, yani safari Yanga Afrika tena si ajabu wakafungwa home and away. Umeelewa? Yani wakafungwa hapa kwa Mkapa anapotegemea hapa. Wakafungwa kwa sababu gani? Ujue siku zote mpira wa miguu nyie mashabiki wao watapiga kelele, mwisho siku watu 11 kwa 11 uwanjani. Kwa sababu huwezi kuwa utamdhulumu Al Ahly, utaweza? Yaani Ahly afunge goli ukatae? Wale wadhulumu wale watoto juzi hawa nani Silver Striker dakika 16 wamepata goli lakini wakawadhulumu haya wale watoto. Al Ahly mtawadhulumu, labda wadhulumu nyinyi. Al Ahly utamdhulumu utaweza? Uwezi. Haya FAR Rabat matajiri hao utawaweza kuwadhulumu? Wana kila kitu hawa Waarabu hawa. Umeona? Yaani wakipiga goli wanakimbia wanasujudu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haya, mtaweza nini? Yaani mimi niwaambie tu wana Yanga, yaani safari hawana chao.
Yanga tatizo lao walikosea kwenye usajili. Umeona? Wameondoka Aziz Ki, wamemleta Doumbia. Huyu Doumbia na Aziz Ki ardhi na mbingu. Umeona? Doumbia na Aziz Ki ardhi na mbingu. Wamekosea kwenye usajili. Wakubali tu, kwani kukubali ni nini? Wasi ukubali tu, tumejichanganya, tunaunda timu. Mbona sisi tumekaa misimu mingapi tumetulia, tunaunda. Lakini si ajabu yani kwamba sasa ndio ule ujanti unaonekana. Umeona bwana? Mimi nawaambia tu watu wa Yanga na pia wallahi kundi hili la Yanga hili lenye majiant ya tungekuwa si Simba kwenye kundi hili, mimi nakwambia tungeongoza kundi. Akia Mungu nakwambia, nimekuwa pia tungeongoza kundi, kwani sisi tuliongoza kundi mbele ya Al Ahly. Si Simba aliongoza kundi, Al Ahly yupo, El Merreikh yupo, Simba na hizi vita ya moto ya kina Kazadi Kasem, si vita ya moto. Simba aliongoza kundi pointi 13. Al Merreikh alikuwa na nini? Ana pointi 2. Umeona? Simba yani Al Ahly ya moto, Simba aliongoza kundi. Umeona? Isije kwa hii. Yaani mimi naambia ili kundi wallahi Simba angeongoza kundi. Haki ya Mungu tena, lakini kwa Yanga Afrika sioni brother.
Kwa hiyo tukiichukua Simba tukiileta huku alafu tuipeleke kule Yanga kwa experience.
Ujue nini? Mashindano haya watu wa Yanga au mainfluencer wake wanashindwa kusema. Inatakiwa kila siku watu tunawaambia, mashindano ndio mjifunze kwa Simba. Umeelewa? Kwa nini nakwambia hivyo? Hizi mechi hazichezwi ndani ya uwanja tu. Zinachezwa nje ya uwanja. Umeelewa? Hao wanasema tuna viongozi imara, viongozi imara, haya tutawaona. Umeona? Lakini ukiangalia si viongozi wetu wanajua namna gani ya kucheza hizi mechi ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nawaambia tu wana Yanga. Umeelewa? Sisi kundi letu la Simba unaweza ukaona, yani katika ile kundi la Simba au Arabu wenyewe huyo Esperance au watu wa Mali wenyewe, umeelewa? Au Atletico hao wenyewe wamekaa kwanza, kila mtu anamuogopa Simba. Unaona hapa mimi nitaenda na nani hapa? Hapa nimtafute Simba niende naye. Umeelewa? Kila mtu anajificha ile na mwambia yani kwamba leo nataka niondoke na Simba. Kila mtu wallahi nakwambia. Umeelewa vizuri? Lakini Yanga Afrika katika kundi la Yanga au kibonde hapo anaonekana ni nani? Yanga Afrika mtu anaona mimi pointi 6 anachukua kwa Yanga Afrika. Pointi 6 anachukua na wanapata. Nakwambia wanapata pointi 6 kwa Yanga hii ya Edmundi. Una Edmundi, Andambwile, kwa nini usipate pointi? Kwa nini usipate pointi? Haya, unamtegemea huyo au mabeki watacheza, watazuia, watachoka. Umeelewa? Kwa sababu gani? Yanga hawatoboi brother. Hawatoboi. Sikiliza maneno yangu. Umeelewa? Nakwambia hawatoboi. Mimi niliwaambia Yanga wanacheza na timu dhaifu, watu wengi walinibeza. Ah bwana, wanacheza vipi na timu dhaifu? Sasa Yanga wamekutana sana. Ile quality ambayo niliwaambia Yanga Afrika watakutana nao ndio hii. Wao sio wamesema wamelazimisha juzi kwa kuwatoa Silver Striker. So wamewadhulumu goli dakika ya 16. Lakini sasa haya wamewadhulumu, sasa shughuli yao ndio imeisha. Nakwambia brother, shughuli ya Yanga imeisha. Nakwambia akipata pointi 2 Yanga Afrika. Kwanza atapata vipi? Wale ukija sioni brother, ndo maana kila anahitaji kuifikiria Yanga atapata wapi?
Yaani wewe kila ukichezesha uone pointi 2. Tuanze kuchezesha mimi na wewe kwanza.
Haya twende.
Tuanze kwa Al Ahly.
Al Ahly kwanza kwake usipigie hesabu, imeisha hiyo. Uwanja wake wa Cairo umeisha. Al Ahly wana kila aina kukufunga. Utazuia dakika 90 utoweza. Al Ahly kwanza kule tusipigie hesabu, tupigie hapa. Al Ahly hapa atamfunga kwa nini? Ukiangalia kikosi cha Yanga bado sioni namna yote. Mimi nakwambiaje, huyo Dube kila siku huyo Dube wanamuombea, wanampa hela, lakini akiingia uwanjani hamna kitu blaza. Ndio uwezo wake umeisha Dube, kashachoka. Unaweza kuona kashafanywa upasuaji mara ngapi? Hamna kitu. Watu wa Yanga tatizo wanalazimisha maji yapande mlima. Umeona? Dube kashaisha. Dube tena sio yule, hawataki kukubali. Umeelewa? Mchezo wa mpira wa miguu mchezo wa umri. Umeelewa? Dube msimu mingapi? Azam wamemtumia, wamemtumia. Hamna tena Dube, hamna kitu brother. Kwa hiyo unaweza kuona tena ile ukiangalia Yanga quality ana Andambwile sasa hivi kaonekana hafai tena. Haya, huyu Kante naye sijui Conte wanamuita. Haya, sasa hivi tena ndio wanamweka benchi kabisa. Walisema Aucho mpya huyu haya. Huyo Aucho sasa hivi sio wamempeleka Singida, akija pale Yanga anaanza. Leo hii akija anavaa jezi. Umeelewa? Kwa hiyo ukiweza kuangalia tena tuzungumzie hawa FAR Rabat. FAR Rabat ni matajiri. Umeelewa? Hawa kwanza ndani ya uwanja, nje ya uwanja bado Yanga Afrika toboi. Ukiangalia fan base wao, ukiangalia mashabiki wao, wale wanaweza kuja na mashabiki wakajaza uwanja wote wa Mkapa ule. Umeelewa? Mashabiki tu waliokuwa nao, uwezo waliokuwa nao wa fedha, mimi nakwambiaje? Hapa hapa kwa Mkapa wanaiua mechi. Hapa hapa kwa Mkapa wa FAR Rabat, hawa matajiri wa Morocco wanaiua mechi. Ukiangalia JS Kabylie, watu wengi hawajui timu. Wanaona kama ndo timu changa ambayo Yanga anaweza kapata pointi 3 au sare. Umeelewa? Hawa yani hawa mabingwa hawa magwiji hawa. Umeelewa? Yani hawa wanaweza kwanza hawa kwenye swala la fan base mashabiki. Umeelewa? Al Ahly wenyewe si ndio tunawaamini, basi wanaiga kwa jamaa.
Wewe waangalie leo, pitia, waangalie jamaa wa JS Kabylie. Waangalie vizuri kwanza wanapokuwa uwanja wao, wanaposhangilia, wanapokuwa ugenini wanaposhangilia, wanavyoanikiza kabisa. Yaani hao ni machizi soka. Yaani ukisikia machizi soka wa Kiarabu basi ndio hawa. JS Kabylie. Sioni Yanga Afrika.
Kama Young Africans alishindwa kupata alama moja dhidi ya MC Alger. MC Alger anafungwa na JS Kabylie katika ligi kuu ya nchini Algeria. Unawaona Young Africans kukusanya alama yoyote ile?
Unasikia brother? Wewe bwana Yanga Afrika hamna kitu brother. Atapata kimikiani kichekecha. Atapata wapi alama kwa nani? Kwa Al Ahly sio kweli. Kwa matajiri ya FAR Rabat sio kweli. Kwa JS Kabylie sijui anaweza akapata sare hapa. Kila nikiangalia sawa, sasa ndo hapo mpira unaweza ukadunda ukapata sare hapa kwenye engo hii. Kwa sababu kwenye hii kwenye kupata sare, lakini mimi sioni brother. Ukiniambia mimi Yanga kama atapata matokeo hapa iweze, kwanza kwa kigezo gani? Ashinde kwa kigezo gani? Ukiangalia tena ndani ya uwanja hamna kitu, hamna wachezaji, watashindaje? Kwa sababu ukitegemea kubebwa wale jamaa utawabeba vipi? Mwarabu utamdhulumu wewe? Wewe unaweza kumdhulumu Mwarabu, umdhulumu Al Ahly, umdhulumu wale matajiri FAR Rabat. Hamna kitu brother.
Bwana, nikimaliza kwa engo ya Young Africans, unaona wakimaliza kama top kwenye kundi lao au unawaona wakimaliza kama ni underdog kwenye timu yao?
Yanga Afrika ni Yanga Afrika ndo underdog kwenye hili kundi. Kabisa. Narudia, Yanga Afrika ndo underdog kwenye hili kundi. Na mimi sitegemei kama atapata hata pointi 2, akipata basi ashukuru Mungu. Maanake ili upate pointi 2 maanake utoe sare. Uzuie wasikufunge. Sasa ataweza kuzuia mwanzo mwisho? Ataweza kuzuia kumzuia Al Ahly, kumzuia JS Kabylie, ataweza kumzuia matajiri ya FAR Rabat? Ni ngumu sana. Yanga Afrika ndo yani kwamba ndo kibonde. Yaani kila Mwarabu akiangalia Allahu Akbar, hapa ni vipi nitachukua pointi 6 kwa Yanga Afrika. Umeelewa? Hapa ya huyu Yanga Afrika ndo nachukua pointi 6, nitaenda mbele ndio itaenda kunisaidia. Kwa Yanga Afrika mimi naona kama ndio inaenda kutoa riziki tu kwa watu. Yani anatoa riziki hizi pointi 6 anawapa watu, watu ndio waangalie mbele. Umeona?
Bwana, tuondokee huko kwa upande wa Young Africans, turudi kwa mnyama Simba Sports Club. Stade Malien, Esperance de Tunisia, lakini pia vile vile Simba Sports Club bila kumsahau Atletico.
Atletico de Rwanda. Kwanza kwenye ili kundi wao wenyewe kwanza au ploti zilizopangwa, hao wenyewe kwanza wanajua hapa mkubwa nani. Wao wenyewe wanajua kwamba Simba ni giant. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake Esperance anaona hapa mimi Simba namba 1, Esperance namba 2. Umeelewa? Hiyo imeisha. Umeelewa? Inaweza ikatokea hawa Atletico akawa namba 3, hawa nani wakawa Leicester wakawa namba, wakapambana wenyewe huku, lakini so far wao wenyewe wanaelewa ile iko wazi na Afrika yote inajua. Umeelewa? Hata leo hii wewe mwenyewe ukipewa hela bwana unamwekea nani? Utamwekea Simba Sports Club. Kwa nini? Tulichokifanya Afrika, ugiant wetu, umeelewa? Uzoefu unatubeba kwenye kila engo. Kwa hiyo Simba mimi nakwambiaje? Tutaongoza kundi kwa kishindo. Umeelewa? Sioni mtu wa kutuzuia. Nani? Nani wa kuzuia Simba Afrika? Simba Sports Club Afrika? Nani kwenye kundi letu? Nani?
Esperance vipi?
Esperance huyo, Esperance ndio tutaondoka naye. Tena ajikaze. Umeelewa? Esperance ajikaze, tutaondoka naye. Umeelewa? Lakini Esperance yeye mwenyewe, umeelewa? Anajua pagwiji nani? Simba Sports Club. Umeelewa? Na mimi nakwambiaje? Nakwambiaje? Na sisi Simba, sio level yetu hii. Umeelewa? Sisi level yetu kama unaweza kuona, sisi level yetu ni finali, umeelewa? Nusu finali. Na safari hii ili kombe tunalitaka. Safari hii kombe tunalitaka. Kwanza cha pesa, utaniulizaje Simba makundi? Unatuvunjia hadhi. Yaani kutuuliza Simba tutapita makundi? Hiyo sasa unatuzalilisha. Natakiwa tuombe radhi. Simba Sports Club ukianza kuiulizia makundi, unatuzalilisha brother. Na hiyo kauli futa. Hiyo kauli futa kutuuliza tunapita makundi. Tushavuka level hiyo. Level hiyo tushavuka wana Simba.
Kwa hiyo nyinyi robo finali ni kama
Nasemaje? Sisi robo finali wana Simba. Yaani tushapita mara ngapi tunaongea haya? Wewe unaweza kusema naongea haya. Hebu angalia Simba tumefika. Tushavuka level. Kwanza Simba sisi tukifika robo finali safari tumefeli. Yaani safari hii tukifika robo finali tumefeli. Sisi target yetu finali, nusu finali. Wallahi inakuwa pia. Umeelewa? Kwa hiyo ukikaa hapa leo ukaanza kuuliza Simba, eti Simba sijui itakuwaje sijui kwenye makundi, unatuvunjia heshima. Umeelewa? Sasa kama umuulize mtu bwana una 500 mfukoni, omba hela ambayo itakupa faida. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba, umeelewa? Sisi hizi level hawa jamaa wanne hawa ambao ni Esperance, hawa Atletico na huyu mwenzake wa Mali, hawa wanaumiza kichwa waondoke na wanatuogopa vibaya mno.
Umeelewa? Na sisi level hii tayari tushapita. Sisi tunaiwaza fainali. Hatuwezi tukawaza kabisa eti makundi. Yaani mnatuchanganya kichwa, mnatuchanganya. Mnapotuambia eti Simba si mtapita hapa. Yaani mnatuvuruga kichwa kinauma. Mnapotuambia tunapita makundi. Mambo hayo ulize hawa Yanga Afrika, umeelewa? Hawa watu wa kuomba Mungu hawa. Yanga Afrika nani hawa watu wa kubahatisha. Lakini sisi tushavuka level hiyo. Mimi nikwambia Simba tukiishia hapa, imetokea tumeishia hapa. Umeelewa? Uongozi wote haufai. Mimi mwenyewe nitaacha kushabikia Simba.
Kama Simba
Yaani Simba kama mfano ndio inatolewa hapa. Mimi mwenyewe hapa pacha wa Simba. Umeelewa? Nitaacha kushabikia Simba. Itakuwa ni dharau. Dharau hali ya juu.
mkishindwa kuvuka mbele ya Experience, mbele ya Atletico,
Nakwambia eti nakwambia itakuwa ni dharau hali ya juu. Haiwezekani brother. Nakwambia wallahi. Wallahi hizi lengo makundi. Makundi. Si so level zetu.
sio level zenu.
So level zetu. Yaani Simba ndio itokee tumeshindwa kuvuka hapa. Nakwambia uongozi, umeelewa wote, mashabiki wote, tutakuwa haina maana eti. Haina maana kwa sababu gani? Itakuwa vipi jana tuishie makundi? Yaani jana tuishie makundi? Itakuwa ni dharau ya hali ya juu. Itakuwa tumezalilisha klabu ya Simba, tumezalilisha uongozi, itakuwa haufai. Mashabiki ikiwemo mimi pacha wa Simba, nitaacha kuishabikia Simba. Itakuwa ni dharau, umeelewa? Target yetu sisi nini? Target yetu sisi kombe, target yetu nusu fainali, umeelewa? Ndio target yetu. Hata robo fainali si kwetu ni dharau wana Simba. Tushavuka level hiyo. Umeelewa? Utatuambiaje Simba si tuishie makundi unatutukana?
Kwa hiyo Simba Sports Club mkiambiwa level ya kuishia makundi ni dharau kwa Simba.
Nakwambiaje Simba ukituambia tuishie robo fainali ni sawa sawa umetutusi. Umeelewa? Ni matusi hali ya juu, tushavuka level hiyo brother. Umetutusi matusi ambayo hayana mfano na itakuwa ina maana kushabikia Simba Sports Club. Tumeizalilisha nembo ya Simba, tumewadhalilisha viongozi na tumeizalilisha ile, alafu watu wanashindwa kuelewa. Umeelewa? Sisi tulivyokuwa majanti Afrika nafasi ya 8, umeelewa? Hatujapata kwa bahati mbaya. Kuna kazi imefanyika, jasho limemwagika.
Nafasi ya tano.
Umeelewa? Tumekuwa nafasi ya 5 Simba Afrika, hatujaenda kwa bahati mbaya. Kwa leo hii tuambie tutoke makundi. Hivi inaingia akilini kweli? Mimi nakwambia hatuwezi.
Mtawaambia nini CAF?
Tutaambia nini kafu? Tutaambia nini hawa viongozi wetu? Tutamvunjia heshima Mo, tutaivunjia heshima nembo ya Simba, tutavunjia heshima viongozi. Nakwambiaje itakuwa ni dharau ya hali ya juu. Nasemaje wana Simba, nusu fainali, fainali ndio level yetu. Makundi huku tushatoka brother.
Bwana, mimi nataka nimalize kitu kimoja. Leo hii ukikutana na shabiki wa Simba wa Young Africans utamwambia nini?
Mimi nikiwa na shabiki wa Yanga Afrika nitamwambia Yanga Afrika, cha kwanza nitampa pole. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu kwanza kakutana kundi ambalo la kifo. Umeelewa? Lazima tuwape pole. Tuambie wajipange. Na vile vile kwenye kujipanga asisahau kujifunza kwa Simba. Umeelewa vizuri? Hawa wanaongea kwamba Simba nimemfunga mara 6. Ni mimi nikwambie tu, okay, wametufunga mara 6, lakini kuna mipango ambayo imechezeshwa. Umeelewa? Ambao marefari wamefungiwa, ambao unaweza kuona kuna wachezaji tumewaondoa, inajulikana hujuma nyingi, lakini huku hujuma hamna. Ndio maana mimi nimpongeze yule Engineer Hersi alivyowaambia bwana, sisi Engineer Hersi ni kiongozi ambao mwenye future yani kwamba ni kiongozi mwenye nini wanaita mwenye vision. Kwa nini nazungumza hivyo?
Ana maono.
Ana maono. Kwa nini nazungumza hivyo? Aliwaambia mwanzo kabisa, aliwaambia sisi target yetu ni makundi. Umeelewa? Alivyowaambia target yetu sisi ni makundi kwa sababu gani? Anajua kwamba sisi target yetu ni makundi, kwamba timu yao kuna namna wanafanya huku ujanja ujanja. Akamwambia sisi bwana makundi. Robo nini hatuwezi. Umeelewa? Robo si hatuwezi kwa sababu kuna ujanja sisi tunaufanya huku. Umeelewa? Tukienda huku tutaadhirika. Huku kutakiwa mpira kweli, uwezo kweli. Akawa sasa mashabiki wa Yanga, huyu engineer vipi? Anawaambiaje kwamba sisi ni makundi? Sisi level yetu kubwa. Akamwambia hapana, hawa Simba hatuwawezi. Umeelewa? Hawa Simba sisi hatuwawezi. Kwa sababu gani? Hawa Simba wana mpira kweli. Sisi tuna ujanja ujanja, kuna namna wanafanya. Huku tutaadhirika. Hatutoweza sisi, hatutoweza kushindana nao. Umeelewa? Ndio maana Yanga Afrika leo hii target yao kwa nini? Wao usuki, kwa nini Yanga Afrika target yao ni makundi usuki? Usuki kuna namna wanafanya. Timu 8 zile zinazowapa pointi zile. Umeelewa? Kule hamna. Kule utapata pointi vipi? Kwa hiyo unajikuta ile ndo pale pale unapokuja maji na mchele na mafuta yanajitenga. Umeelewa? Ushazoea kufanya ujanja huku ujanja hamna. Umeelewa? Itabidi sasa utumike haki sasa, mpira kweli ucheze. Umeelewa? Sasa huku utakwama.
Ile timu yako ya kubebwa, ile timu nane ile huku hamna, utabebwa na nani? Umeelewa? Kwa hiyo Yanga Afrika kama walivyosema hapa ndo mwisho wao. Umeelewa? Watulie, na siku zote hakuwezi kuwa katika ndani ya nyumba wafalme wawili. Umeelewa? Mfalme ni mmoja tu. Mimi naombea wote watoke. Atoke si huyo, mimi sitaki uzalendo. Mimi nataka mfalme awe mmoja nchi hii. Heshima iwepo. Umeelewa? Kwa sababu tukifatana fatana wote, kila mtu atakuwa anaongea. Umeelewa? Nataka mfalme nchi hii awe mmoja. Umeelewa? Ndo atupe upepo. Umeelewa? Ili zile milioni za mama zile tuchukue vizuri. Umeelewa? Sababu tukiwa wengi huku dharau zinakuwa nyingi. Umeelewa? Yanga Afrika awepo, sijui nani awepo, Azam hapana. Tuwepo sisi wenyewe kwenye mashindano yetu. Umeelewa? Wao watulie, sisi tutawabeba kama tunavyobeba siku zote. Wao watulie, sisi tupo kwa ajili yao.
Shukrani sana.
Hapo.